Peleka chumbani kwangu. Siku inayofuata kioo.
Kioo.
Siku
Kioo alikuwa anafanyaje? Analala nacho au kioo cha?
analala nacho, ni kiko chini ya godoro anaweka kichwani kwake. Siku inayofuata usiku, wakati analala akatafuta kioo akakikosa. Akamfuata, maana ni mtoto wa ndugu yetu. Akamwambia shangazi, shangazi fungua. Akamwambia unataka nini? Nataka niingie kwako nijisaidia. Akamwambia sina choo chenu. Akasema hapana, nifungulie. Akamwambia kwanza kioo changu kiko wapi? Akasema mimi ninacho, lakini kimepasuka. Kweli kilipasuka mchana. Akamwambia nipe kioo changu, kioo changu hicho kilikuja kwenye ndoto na siruhusiwi kulala bila kioo. Akamwambia nahitaji kioo changu. Shangazi akamwambia kioo kimepasuka.
Sema vioo vyote. Sema kwa mamlaka, sema kila vioo vya siri vinavyotumika katika ulimwengu wa roho leo hii tunavipasua. Pasuka, pasuka, pasuka! Vioo vyote vya wachawi, vioo vyote vya majini, vioo vyote vya kuzimu tunavipasua katika jina la Yesu. Amen. Hongera. Sifa na utukufu tunamrudishia nani?
Baada ya hapo akamwambia shangazi, fanya haraka, nimeambiwa nachelewa, nipe maana nimeambiwa muda unaisha.
Ehe.
Akawa hajafungua, amesimama kuanzia saa 7 mpaka saa 9 akiingia hata kioo anachelewa na harakisha. Kwa hiyo sifa na utukufu narudishia, sifa na utukufu narudishia kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama alikuwa kwenye maombi ya mfungo. Maombi yamekwenda kukamata mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Yuko wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Angalia, amesimama kwa ajili ya ndugu yake. Anaomba lakini amemshikisha na ndugu yake anamwombea. Mfanyakazi naye anatumia. Wewe unaona ni mfanyakazi kubwa na kioo, amepewa kuzimu, anawalimu, anawaangalia, anawaangalia. Lakini katikati ya maombi vioo vya wachawi vimevunjika.
Amen.
Vioo vya wachawi vimevunjika. Vioo vya waganga vimevunjika. Sifa na utukufu tunamrudishia nani? Bwana.
Namrudishia Bwana Yesu kwa kuondoa ngome zetu na ngome zote zimeanguka.
Amen. Mungu akubariki. Endelea kusimama, waombee ndugu zako. Na huyu jamani alikuwa ni Muislamu. Umesikia? Na yeye ametoka upande mwingine lakini ameokoka.
Amina.
Unaona Muislamu akiokoka anamaanisha, mwambie jirani yako kaa vizuri, wabebe na ndugu zako na Mungu atawainua.
Amen. Kaa vizuri. Biblia zilikuwa.
Mungu akubariki.
Amen.
Na huyo binti aliyeokoka hapo, mwambie akamate Yesu asimuache, kwa sababu kile kioo alikuwa anaangalia maisha ya yule bosi wake, anaangalia chochote anachokifanya.
Amen.
Maana yake hata kama ni uchumi, ni watoto, chochote anaangalia kwenye vioo. Mungu akusaidie na umwambie akamate Yesu.
Amen. Karibu mtumishi sogea karibu.
Amen. Naona shuhudia jamani, na huyu utakuwa wa mwisho, wengine watashuhudia wiki ijayo, si ndio watumishi wa Mungu? Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Felista, nilikuja hapa mwezi wa kwanza, nilikuwa na matatizo ya uzazi, nikibeba mimba zinatoka, nikabahatika kubeba, nikawa nimesimama kama kwenye maombi, nilipojifungua yani sijui nini kanikamata nikaacha kusali.
Ndio.
Kwa hiyo
Lakini hamtuambii mnatoka wapi. Akisimama watuambie unatoka wapi, kwenu ni wapi?
kwetu kabisa kwa wazazi wangu ni Mwanza, ila huku nimeolewa tu.
Ah, kwa hiyo ametoka Mwanza lakini ameolewa huko. Ukisimama unajitambulisha. Amen. Karibu.
Nilipojifungua mwaka jana, mtoto akakaa siku 3 akawa amefariki. Baada ya hapo nikawa nimerudi nyumbani. Niliporudi huku ikawa tena kama ni shida kubeba ujauzito. Niliporudi nikawa sizioni siku zangu, mara nikiziona sipati. Nikaja siku moja hapa kwa mtumishi, mimi na dada yangu, akawa tumeongea naye, tukawa tumeombewa. Namshukuru Mungu nimepokea. Sasa hivi nimepokea, namshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya. Sifa na utukufu tunampa nani?
Kwa Yesu.
Unampa Yesu.
Hivi juzi tulikuwa na jirani yangu akaniita niende ndani kwake, alikuwa kioo kimeanguka. Ni kioo cha bafuni, milango hiyo ya vioo.
Nini? Ehe.
Sasa ile naenda kumsaidia, kioo kikawa kinaniangukia mimi. Ikawa Mungu, yani kama ni Mungu tu, nikakinga mkono. Kwa hiyo ikawa kimenipiga mkono, ila sio sana. Yaani sijaumia hivyo, yani nimeumia kidogo.
Kwa namshukuru Mungu alinilinda na hiyo ajali. Nikiwa ndani naugulia maumivu, mwenzangu naye anakuja, nini bega lilivimba, nini shida? Chuma imetoka juu imenipiga mkono, lakini namshukuru Mungu sijavimba sana, nimeumia kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa huo muujiza amenilinda. Mtu ataona ni jambo dogo, lakini mimi kwangu ni jambo kubwa sana.
Wangapi walimuona Jumapili anaombewa? Usione, ukiona unaombewa kuna ulinzi mkubwa. Mliona yule dada alikuwa pale akaja hapa akaombewa. Maana yake kile kioo kingemwangukia, kingempasua uso, msingemuona, pengine angekufa. Haya, chuma imekuja imempiga mume wake, maana yake hiyo ni roho mauti ilikuwa inafanya nini? Inawafuatilia. Lakini kufuatana na vile alivyoombewa, tayari Mungu akawa ameshawawekea nini? Sema ulinzi. Mwambie jirani yako unahitaji ulinzi. Sifa na utukufu tunamrudishia nani? Mtakufa, mtaishi.